Habari ya Dominika, karibu sana kwenye HABARI WIKIENDI. Naitwa Ivona Kamuntu. Tuanze kwa muktasari wake.
Na kwa Watanzania wote, kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwombea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Fikra na mipango mizuri ya hayati Mwalimu Nyerere kuendelea kuenziwa.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuthaminiwa na kupewa heshima kubwa kama ni miongoni mwa tunu kubwa za nchi yetu.
Serikali yasema kamwe haitakubali kuona Mwenge wa Uhuru unapuuzwa. Na Mohamed Dewji aendelea kusakwa, watu 26 washikiliwa kwa uchunguzi wa tukio hilo. Katika kuendelea kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere, Rais Dr. John Magufuli amesema serikali itahakikisha fikra na mipango mizuri aliyoiweka Mwalimu inatekelezwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere nyumbani kwake Msasani jijini Dar es Salaam, alikokwenda kumtembelea muda mfupi baada ya kushiriki ibada ya misa takatifu ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay. Ben Mwang'onda na taarifa kamili.
Ni miaka 19 imetimia tangu mwasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aage dunia tarehe 14 Oktoba 1999 katika hospitali ya St Thomas jijini London, Uingereza. Katika kumkumbuka na kumwenzi, Rais Magufuli amesema baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa ya kujenga misingi imara ya nchi kuwa na amani, umoja na mshikamano, na pia kujenga misingi ya uchumi wa kujitegemea kupitia Azimio la Arusha.
Kifo cha baba wa taifa kikawe fundisho kwa Watanzania namna ya kushikamana, kuendeleza Kiswahili, kujenga umoja, kuchapa kazi na kuyatimiza yale ambayo aliyatamani kuyafanya wakati akiwa hapa duniani. Na kwa Watanzania wote, kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwombea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko alipo, aendelee kupumzika kwa amani, na nina uhakika anaendelea kuliombea taifa letu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere amemshukuru Rais Magufuli kwa kuendelea kumwenzi baba wa taifa na amemhakikishia kuwa yeye na wanamaombi wenzake pamoja na Watanzania wote wanamwombea heri yeye, viongozi wote na taifa kwa ujumla.
Nchi nzima inasali, nchi nzima Tanzania inasali, inakuombea na inaombea nchi yetu.
Mapema leo asubuhi, Rais Magufuli aliungana na waumini wa kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam kusali misa takatifu, ambapo waumini hao wamemwombea baba wa taifa aliyefariki dunia tarehe 14 Oktoba 1999.
Ni mtu katika maisha yake aliyetumia nguvu na vipawa alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kupiga vita udini na taratibu zozote au mienendo yoyote inayopelekea udini katika maisha ya nchi yetu. Alipiga vita ukabila, piga vita rushwa, uonevu, na alishiriki katika kujenga taifa lenye umoja, upendo na mshikamano wa watu wote.
Wakati huo huo, wananchi kote nchini wameendelea kumkumbuka Mwalimu Nyerere kutokana na kazi zake na misingi aliyoiweka katika kujenga taifa imara. Huko Tanga, mwandishi wetu Mariam Shedafa amezungumza na baadhi ya wakazi wakati wa kilele cha sherehe za kuzima mwenge zikiendana na kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa.
Kwa hapa Tanga, licha ya kuwa kulikuwa na maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge, lakini pia watu wameweza kumkumbuka hayati baba wa taifa, ambapo asubuhi mapema leo hii kulikuwa na misa maalum ya kumwombea. Lakini baadaye nimezungumza na wananchi wa jiji la Tanga ambao wamezungumzia namna ambavyo wanamkumbuka baba wa taifa.
Swala kubwa kabisa ambalo namkumbuka ni kuhusu viwanda. Alikuwa amejaribu kuwekeza Viwanda vingi ambavyo vilisaidia sana vijana kupata ajira.
Yeye alikuwa anachotaka rasilimali za nchi hii ziwanufaishe watu wote.
Tunamkumbuka sana Mwalimu Nyerere kwa mambo mengi aliyoyafanya, inabidi kwa kweli tuendelee kuyaenzi. Alafu huyu bwana alikuwepo sasa hivi Mheshimiwa Magufuli, tunaona kwamba ndo amefuata nyayo zake.
Na sasa tuhamie huko visiwani Zanzibar, tumsikie Alisa naye atueleze wameazimisha vipi siku hii. Kwako Alisa.
Shukran Mariam Shedafa kutoka jijini Tanga. Na hapa Zanzibar, wakati Tanzania ikikumbuka miaka 19 tangu kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wananchi wanapata nafasi ya kuzungumza na Azam News kuhusiana na walivyopokea siku ya kifo chake na masuala mengine yaliyohusu maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi jina langu naitwa Othmani Shabani Kibwana, ni kijana raia wa Kitanzania ambaye natokea kwa upande wa Zanzibar. Mimi nakumbuka na naona mchango wake kwamba umetusaidia sana sana katika kuleta amani, katika kuleta utulivu na katika kuleta umoja ndani ya nchi yetu na kulinda ile mipaka ya nchi yetu kwa ujumla, Zanzibar pamoja na Tanzania bara.
Naitwa Jafet Mihayo. Ni Mtanzania na ni Mzanzibari. Iko haja ya Watanzania wote kushirikiana kujenga nguvu ya pamoja, kuwa na mshikamano, kujenga umoja wetu. Swala la Mwalimu lilikuwa ni kuwa wamoja.
Kwa jina naitwa Fatia Sadiki Ibrahim. Kitu ambacho najivunia kutoka kwa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni ujasiri wake na alivyokuwa anawaunganisha Watanzania katika kuijenga Tanzania. Na kitu kile ambacho ni mpaka leo ningeomba kiendelezwe, kwa sababu Mwalimu alikuwa ni shujaa na anahamasisha wananchi wake kuwa ni wamoja.
Na sasa nikupeleke kwake Allen Silvery ambaye yuko jijini Dodoma, naye akitujuza zaidi kuhusiana na siku hii.
Asante sana Ali Isa kutoka visiwani Zanzibar. Na hapa mimi nipo katikati ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, na hapa nipo katika moja ya eneo ambalo limepewa jina maarufu la Baba wa Taifa, maarufu kama Nyerere Square. Na hii leo wananchi wa jiji hili pia wanaadhimisha kumbukizi ya miaka 19 ya hayati Baba wa Taifa tangu aondoke hapa duniani. Na hapa nipo na baadhi ya wakazi wa jiji hili la Dodoma ambapo wana mengi ya kutujuza kuhusu namna ambavyo wanamfahamu Baba wa Taifa.
Kwa hiyo kama mkazi wa Dodoma anahitaji sana kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kutekeleza moja ya ndoto za Baba wa Taifa, makao makuu Dodoma. Lakini Baba wa Taifa alikuwa na mambo mengi sana ambayo alitegemea kuyafanya, na tunafanya kumbukizi la Baba wa Taifa leo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya, na mengi sana aliyoyafanya tunazidi kuyakumbuka na tunatakiwa tuyafuate kama nchi ya Tanzania, kwa vile tumempa kama ndio baba wa nchi hii.
Nyerere pia kwenye aspect nyingine ya masuala ya haki za binadamu na utawala bora, tunaweza tukaona misingi ambayo imewekwa kwa sasa hivi kwenye taifa letu. Vyama vya siasa vinafanya kazi zake, lakini pia shughuli imekuwa ni ushindani katika sera na hoja, ili kuweza kuhakikisha anayenufaika awe Mtanzania, sio siasa chafu. Kwenye siasa chafu tumeweza kuona kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wanatumika na mabepari, kuwa kama vibaraka wa mabepari dhidi ya nchi yetu. Mwalimu Nyerere hakupenda, alichukia hilo. Alichukia rushwa na ufisadi. Hili ni wazo ambalo Mwalimu Nyerere alisema anachukiwa, kwamba tupate kiongozi ambaye anachukizwa na rushwa.
Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, niungane na mwenzangu Ramadhani Mvungi kutoka jijini Arusha, naye ana mengi ya kutujuza.
Asante sana Allen Silveri kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Miaka 19 baada ya kifo cha Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Arusha ina mengi ya kukumbuka. Miongoni mwao ni kutangazwa kwa Azimio la Arusha mwaka 1967 na miaka 10 baadaye yakaanzishwa makumbusho ya Azimio la Arusha nyuma yangu hapa, lengo lake likiwa ni kuonesha utekelezaji wa Azimio la Arusha kwa njia ya maonesho.
Kizungumzia Azimio la Arusha kwa maana pana sana ni kwamba unamuongelea Mwalimu Nyerere kwamba ni ndio mtu labda alikuwa na wazo lake, japo nyuma yake kulikuwa kuna watu wengine, lakini ndiye aliyekuibuka kama kinara wa kulisemea hilo Azimio la Arusha.
Upo uhusiano baina ya Azimio la Arusha na mnara wa Mwenge unaonekana hapa, na ulijengwa mwaka 1971, miaka 4 baada ya kutangazwa kwa Azimio la Arusha, na ziko picha mbalimbali ambazo zinaonesha kwa vitendo siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo ilikuwa ndiyo kusudio hasa la uanzishwaji wa Azimio la Arusha.
Kwa kweli miaka 19 ya Mwalimu Nyerere, Bila Mwalimu Nyerere kwa kweli tumeona kwamba kuna mapungufu mengi, kwa sababu kwanza alikuwa ametuweka sawa katika misingi ya ujamaa na kujitegemea, hasa kipindi alivyoanzisha Azimio la Arusha.
Mambo mengi tunayamisi. Tukienda kwenye swala moja la hotuba zake kwa maana ya speeches, kwanza zilikuwa inspirational kwa maana ya kuhamasisha vijana, zilikuwa zinatutia moyo, lakini kikubwa zilikuwa zinatoa direction ya kwamba tunakotoka, tulipo na tunakokwenda. Lakini kingine katika speeches zake mwalimu alikuwa na ule uthubutu wa kukemea baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ndivyo sivyo.
Sisi kama Watanzania tunajua kusudio la Azimio la Arusha ilikuwa njia kuu zote za kiuchumi kuwa mikononi mwa umma.
Tukisalia kwenye kumbukumbu ya baba wa taifa, vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na usafi katika kituo cha afya cha Mbezi jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja ya njia za kumuenzi hayati Mwalimu Julius Nyerere. Wakizungumza na Azam TV, vijana hao wamesema wameamua kumuenzi Mwalimu Nyerere kwa kufanya shughuli za kijamii kwa sababu enzi za uhai wake alikuwa anapenda kufanya kazi na kuwatumikia wananchi.
Baba wa Taifa kipindi alipostaafu alikuwa anafanya shughuli za kijamii akiwemo kilimo, kupalilia migomba, kutembelea hospitali sehemu kama hizi. Kwa hiyo na sisi tukaona tumkumbuke kwa yale aliyokuwa anatenda kwa vitendo.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alikuwa anapenda sana kufanya kazi.
Siku ya leo katika kufanya usafi, kuendeleza ile lengo la baba wa taifa la ujamaa.
Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameacha alama nyingi zinazodumu, mmojawapo ikiwa ni kifimbo ambacho mara kwa mara alikuwa akitembea nacho kiasi cha kumpa umaarufu na kikaitwa kifimbo cha Mwalimu. Inawezekana Mwalimu alikuwa na vifimbo vingi alivyokuwa akitumia, lakini msanii maarufu wa uchongaji vinyago na uchoraji Mzee Omar Mwariko, mkazi wa mjini Moshi, amesema alimpatia Mwalimu kifimbo hicho mwaka 1967 alipotembelea mjini Moshi. Mwandishi wetu Enos Masanja amezungumza na Mzee Omar Mwariko.
Nini ambacho kilikusukuma wewe ukaandaa mti huo?
Kilinisukuma kuandaa kitu hiki, niliona nyanzo na mwelekeo wake sio mtu wa kawaida wa kisasa. Huyu ni mtu mwenye masafa yaliyo marefu na muongozo. Kwa lugha nyingine angekuwa kama labda angekuwa ni mmoja kama nabii, kwamba yeye alitoka katika ukoo wa machifu. Nikamwambia mimi nitaichonga hii kifimbo kufuatana na namna anavyofanana na jinsi kitakavyokuwa. Ni miti ya kichifu, ni miti ya kimazumbe au miti ya kifalme, na mti wa aina yake ambao ni mti bora na wenye heshima kama alivyokuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na wakati unampa kifimbo alikuwa na kifimbo kingine au hiki ndio cha kwanza kukitumia?
Hapana, alikuwa hana kifimbo kingine.
Ulisikia fahari gani wewe?
Mimi nilisikia fahari vizuri kwa sababu nilipokwenda London kwenye maonyesho ya dunia nilihojiwa maswali mengi sana na waandishi wa magazeti kule, na hata Malkia Elizabeth wakati aliponipa heshima kuwa Mtanzania wa kwanza kupata African Star alinieleza hivyo hivyo kwamba wakisema kwamba umempa mheshimiwa rais wa nchi hiyo fimbo hii. Nikamwambia hii fimbo ni kweli, isipokuwa mimi siwezi. Aliniambia je, huwezi kunichongea kama hii kama uliomchongea? Nikamwambia hapana, siwezi kuchonga kama hii, ila nitakupa picha ya mgomba iliyotengenezwa inaitwa Kumekucha Afrika, ambayo ndio niliyompa na ameibati katika kuta yake katika Queen's Gallery iliyoko London.
Na huko mkoani Tanga, serikali imesema haitakubali kuona Mwenge wa Uhuru unapuuzwa na mtu yeyote na kwamba ni dhamira yao kuona unaendelea kuenziwa, kwani kufanya hivyo ni kuendeleza umoja ambao umeanzishwa na waasisi wa taifa hili. Kauli hiyo imetolewa leo na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa sherehe za kilele cha mbio za Mwenge ambazo kitaifa zimefanyika mkoani Tanga. Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Kilele cha mbio za Mwenge ambazo kitaifa limefanyika hapa katika uwanja wa Mkwakwani, na mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein, ambaye amesisitiza kuwa wataendelea kupambana na watu ambao wanadharau Mwenge.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuthaminiwa na kupewa heshima kubwa kama ni miongoni mwa tunu kubwa za nchi yetu alizotuachia Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao unaendelea kutuunganisha Watanzania bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kidini, kikabila na mambo mengine.
Awali akitoa taarifa ya miradi iliyotembelewa na mbio za Mwenge kwa mwaka huu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kuwa kati ya miradi 1432 iliyotembelewa, miradi 80 imekataliwa kutokana na kuwa chini ya kiwango, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa siku 10 kwa wakurugenzi wa halmashauri hizo kupeleka taarifa ofisini kwake ya utekelezwaji wa miradi hiyo.
Mwaka huu Mwenge wa Uhuru umebaini kuwepo kwa kasoro katika kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo kwenye sekta ya maji, elimu, barabara na ujenzi wa majengo ya umma. Jumla ya miradi 80 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 27 milioni 503 laki 4 na 46,495 na senti 66 iligundulika haikuwa sawasawa.
Lakini maelekezo ya miradi hii inayokwenda kwa wananchi lazima iwe na viwango kwa fedha inayotakiwa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameisoma halmashauri 14. Halmashauri 14 hizi ni lazima zilete taarifa ya maendeleo ya miradi hiyo ndani ya siku 10 kufikia tarehe 25. Miradi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote wenye miradi hiyo wao wameshafikisha taarifa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa Waziri wa Nchi na namna gani, hatua gani wamechukua na wanaendeleaje na miradi hiyo ili iweze kufanyiwa kazi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Charles Francis Kabeho amesema kuwa kote alipozunguka wananchi wanaunga mkono juhudi za Rais Magufuli ikiwemo za kuanzisha mahakama ya mafisadi, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kusema kuwa kilele cha mbio za Mwenge kimenufaisha wananchi kiuchumi.
Kwa kazi kubwa za maendeleo wanazozifanya, lakini pia kwa ushirikiano na mshikamano waliotupatia wakati wote tulipokuwa tunatekeleza jukumu hili la kukimbiza Mwenge wa Uhuru na kuhamasisha amani, upendo, umoja wa kitaifa na shughuli za maendeleo kwa siku 195 nchini kote.
Ukiacha manufaa ya moja kwa moja ya wananchi kupata fursa ya kujifunza katika mabanda ambayo yamekuwepo kwa wiki nzima, lakini imekuwa ni fursa ya kufanya biashara. Wananchi wa Tanga wamefanya biashara, watu wa bodaboda wametumika kusafirisha abiria, watu wa mahoteli wametumika kuhifadhi wageni, lakini vile vile watu wa mahoteli wametumika vile vile kuuza chakula. Tunatambua kazi kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyoifanya kwa kushirikiana na wewe kuhakikisha mnashawishi mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja kwenye bandari yetu ya Tanga. Tunawashukuruni sana kwa sababu mradi ule utafungua fursa nyingi.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, mbio za Mwenge kwa mwaka 2019 utawashwa pale katika mkoa wa Songwe na kuzimwa huko mkoani Lindi. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Naendelea kuangalia Habari Wikendi, uko nami Ivona, nitarejea. Karibu, nimerejea tena, naitwa Ivona, ni kwenye Habari Wikendi kutoka hapa Azam TV. Watu 26 wanashikiliwa na polisi mkoani Dar es Salaam kusaidia upelelezi wa kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye hajapatikana mpaka sasa, huku jeshi hilo likiendelea kumtafuta. Upendo Michael na taarifa kamili.
Kufuatia tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kushikiliwa kwa watu hao ikiwa ni njia ya upelelezi ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo na hatimaye kujua ukweli kuhusu mahali alipo mfanyabiashara huyo. Mohamed Dewji alitekwa Alhamisi ya wiki hii katika hoteli ya Coresium iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam wakati anakwenda kwenye mazoezi hotelini hapo. Mpaka sasa Mohamed Dewji bado hajapatikana na polisi wanaendelea na upelelezi kumpata na kuwabaini waliohusika katika tukio hilo.
Naam, habari za Jumapili na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, maeneo mengi tunataraji kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa kwa maeneo yazunguka kanda ya ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi kwa usiku kucha. Kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Tuangalie hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi na vipindi vifupi vya jua kwa maeneo yote ya pwani ya kaskazini, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa maeneo yote na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa. Kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na mkoa wa Shinyanga ukiwa na nyuzi joto 34 matarajio yetu kwa kesho. Magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Kigoma. Maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kutoka mkoa wa Morogoro. Tuangazie nyanda za juu kusini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi na hali ya ukavu, mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 10 kwa mkoa wa Mbeya. Tumalizie na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini, ambako kwenye pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Mtwara. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tafadhali endelea kuangalia Habari Wikendi.
Na basi kabla tujaagana, nikukumbushe yale tuliyokuwa nayo kwa muktasari.
Na kwa Watanzania wote, kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwombea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Fikra na mipango mizuri ya hayati Mwalimu Nyerere kuendelea kuenziwa.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuthaminiwa na kupewa heshima kubwa kama ni miongoni mwa tunu kubwa za nchi yetu.
Serikali yasema kamwe haitakubali kuona Mwenge wa Uhuru unapuuzwa. Mohamed Dewji aendelea kusakwa, watu 26 washikiliwa kwa uchunguzi wa tukio hilo. Basi panapo majaliwa tuonane hapo kesho ambapo tunaenda kuianza wiki yetu murwa kabisa. Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakia usiku mwema.